Na viongozi wa chama cha Ford Kenya wamejitokeza kumkashifu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembea kwa madai ya kuendelea kumdhalilisha kiongozi wa chama hicho ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Wawili hao wanazidi kuendesha siasa za ubabe, yani nani anayetakiwa kuongoza jamii ya Mulembe. Natembeya amekuwa akiwasuta viongozi wakuu eneo hilo kwa kukosa kupigania maslahi ya wakazi, badala yake kushabikia nafasi wanayoshikilia uongozini, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Wanachama wa Ford Kenya wameonyesha kukadhabika kwao kutokana na matamshi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembea wanayosema yanamdhalilisha kiongozi wa chama chao, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, katika hafla mbalimbali za umma.
Natembeya ni mtoto mdogo yule ambaye amekuwa shuleni Wetangula akiwa kazini, na pia hana ujuzi yule ambaye Wetangula ako nayo, na tunajua ya kwamba ukiona mumbwa mahali inapweka kuna mtu nyuma yake. Yule ako nyuma ya Natembeya tumemjua, sisi tunamjua sisi wote. Basi sasa Natembeya, jua ya kwamba tumejua yule ambaye amekutuma na tuko macho tena tena zaidi.
Kama wanachama tunaheshimu Papa wa Roma saiti, yaani kila mtu anaheshimu bishop wake ama pastor wake. Sisi tunaheshimu Papa wa Roma kama yeye ni party leader wa chama ya Ford Kenya.
Viongozi hao walizungumza kwenye mkutano wa wanachama mjini Webuye, wamemtaka Natembeya kukoma kutoa cheche za maneno kwa kiongozi wao na badala yake kutafuta suluhu ya kutatua tofauti baina yao.
Na tunataka kupatiana laana onyo kali sana kwa Natembeya, nani gavana wa Trans Nzoia. Naomba sana, tunamheshimu yeye ni gavana, lakini maneno yenye yanatoka kwa mdomo yake hatuheshimu.
Aidha, wanachama hao wamesema kuna haja ya viongozi waliochaguliwa kutekeleza wajibu wao wa kuwafanyia wananchi kazi badala ya kuendelea kufanya siasa za urithi.
Tumechoka na hiyo matamshi yeye anatembea nayo kila mara, amepoteza network. Afanyie watu wa Trans Nzoia kazi yake, awachane na party leader. Every morning akiamuka, party leader Moses Wetangula every time. Kwani watu wa Trans Nzoia walimtuma atembee na jina ya Moses Wetangula ama wafanyie kazi kama governor?
Chama cha Ford Kenya kimesema kimeweka mikakati ya kuimarisha utendakazi wake mashinani, huku akiwahakikishia wanachama wake kwamba uchaguzi wa mchujo wa chama hicho utakuwa huru na wenye haki. Gavana Natembeya amekuwa akimshambulia spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa madai ya kukosa kufanya maendeleo tangu achukue hatamu za uongozi. Natembeya alisema jamii ya Mulembe inahitaji kuwa na chama kimoja ambacho kitawezesha kiongozi mmoja kuwa msemaji wa jamii hiyo, madai ambayo wandani wa Wetangula wanapinga.
Huyo Natembeya atoe jina la Weta kwa mdomo yake. Mimi kama mama naongea nikisikia uchungu.
Vyama vya Ford Kenya na DAP Kenya vinazidi kuonyesha siasa za ubabe katika eneo la Magharibi, ikizingatia kwamba viongozi wakuu wa vyama hivyo wanazidi kusaka umaarufu wa ni nani anayefaa kuongoza jamii ya Mulembe. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.